Mwasham Baba Askofu Mkuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, basi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo na hasa kwa adhimisho hili la misa takatifu hapa kwa hija ya mama zetu WAWATA na shukrani zao kwa Mungu na hasa kuwaombea watoto wetu. Pia nichukue nafasi hii nimshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuweza kuja kutuongoza katika maadhimisho haya. Tunatambua majukumu yake ni mengi, shughuli ni nyingi, lakini basi hamna hata mara moja amekosekana kuja kushiriki nasi katika maadhimisho ya Baba. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda na kuja kusali na jumuiya hii yote ya WAWATA na taifa lote la Mungu. Nipende kutoa shukrani kwa mapadri wote walioweza kuacha shughuli zao maparokiani na sehemu nyinginezo na kuja kuungana na Baba Askofu Mkuu na WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam kumrudishia Mungu shukrani. Niwashukuru jumuiya nzima ya Visiga, kuanzia mapadri, masista, wafanyakazi, wa seminaristi katika maandalizi ya kufanikisha shughuli hii hapa seminarini kwetu. Nashukuru wengine wote kabisa, taifa la Mungu, vyama vyote vya kitume nikianza na UWAKA, Utoto Mtakatifu, VIWAWA, Chipukizi, wote wote mlioweza kushiriki na wetu wenye mapenzi mema, tunawashukuruni sana kwa kuweza kuja kwenye kuja kushiriki nasi, kuungana nasi katika adhimisho la misa hii takatifu. Nipende kuchukua nafasi ya pekee sana kuwashukuru kina mama kwa majitoleo hayo ambayo Baba Askofu ameshawashukuru, lakini napenda kushukuru kwa kwanza kwa sala. Kweli mnatuombea sana na matunda yanaonekana. Mnapoadhimisha miaka 30 tunao ushahidi wa kutosha kabisa kwamba mmefanya kazi. Baba mlezi wetu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni matunda ya kwanza kabisa ya seminari yetu. Baba Mosha na Baba Makubi wote wako hapa, mkurugenzi wa uchungaji wako hapa, Father Kasembo mkurugenzi wa halmashauri ya walei, mkurugenzi wa miito wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Father Ngumba, makamu Gombera Father John Kanisio na wengine wengi. Ni matunda kwamba kuonyesha hamjaja hapa bure, hamjaja kupoteza muda, lakini kazi yenu inaonekana kwa kumpatia Mungu matunda kutoka kwenye kitalu hiki hiki cha Visiga, na tunatarajia kupata matunda mengi kutoka kitalu hiki ili kuwezesha jimbo letu kuwa na wachungaji wa kutosha na sisi tupate huduma. Tunawashukuruni sana kina mama kwa miaka hiyo ya utumishi ya kujitolea kwa ajili ya seminari yetu. Basi kama tulivyosikia matoleo hayo katika mipango yetu ya seminari, tumepanga kwamba tulimaliza nyumba ya mapadri, tukamaliza kanisa. Wale ambao waliweza kufika mwezi wa pili kwenye kutabaruku nadhani mliona, na wengine kwa wakati mwingine mnaweza mkafika kule mkaliona kanisa lile. Lakini vile vile nyumba yetu ya masista nayo inahitaji kukarabatiwa, lakini vile vile groto yetu ya mama pale tunahitaji kujenga groto mpya na nzuri, ili basi kituo hiki cha hija kiwe kweli na hadhi ya kituo cha hija. Nadhani mtasikia zaidi kwenye vikao vingine, nisipoteze muda, lakini haya yote yako katika mipango yetu ya miaka miwili ijayo. Basi tunaamini kama tumeweza kuyafanya haya yote tuliweza kuyafanya, naamini basi Mungu atatuwezesha pia kufanya hayo ya kukarabati nyumba ya masista wetu na kujenga groto nzuri, ili tukija basi tuweze kusali katika sehemu ambayo kweli inampa Mungu sifa na utukufu, na hata mama msimamizi wa seminari yetu, mama yetu Bikira Maria, basi naye aweze kweli, tuweze kweli kusali sehemu ambayo inaashiria utakatifu na uwepo wa Mungu. Nichukue nafasi hii basi nipende kuwashukuru Muomba mwenyekiti tena afike mbele ili Baba Askofu Mkuu aweze kumkabidhi certificate ya utume wao kwa Visiga kwa miaka 30. Naomba Baba Askofu Mkuu nikunyanyue na mwenyekiti usogee hapa kwa niaba ya mama wote kuonyesha shukrani zetu. Baba Askofu Mkuu ameandaa hii certificate basi kama ishara ya kutambua uwepo wenu na utume wenu katika seminari yetu.